Mpenzi mtazamaji, mwanahabari mwenza katika lugha ya ishara atakuwa ni Mutava Mongeli. Matangazo haya yanapeperushwa moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii @KUTV News Kenya katika mtandao wa YouTube, na vilevile unaweza kulonga nasi @kutv_Kenya. Karibu tuanze. Rais William Ruto ametetea utendakazi wa serikali yake huku akisisitiza kuwa viongozi wanaochaguliwa kikatiba sharti wazingatie mipaka ya katiba. Aliyesema haya katika sherehe za 16 za katiba, akisisitiza umuhimu wa mahakama kuwa uhuru na haki ya wananchi kufanya maandamano ya amani. Naam, mpenzi mtazamaji, tutaendelea taarifa zetu. Naibu wa Rais Kithure Kindiki amewataka Wakenya kutathmini maendeleo yaliyopatikana katika utekelezaji wa katiba mwaka 2010 wakati nchi ikiadhimisha siku ya katiba Alhamisi Agosti hii leo. Tazama taarifa hii.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki amesema Kenya imepiga hatua kubwa katika utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010 kupitia kuimarisha heshima na ushirikiano kati ya serikali kuu, mahakama na bunge.
Maneno ya wimbo wa taifa.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya katiba huko KICC, Kindiki ametaja katiba kama programu ya taifa, huku akitaja kipengele cha 10 cha katiba kuwa kama nguzo muhimu ya kulinda maadili ya kitaifa na kanuni za utawala.
And how we have come to perfect devolution, to respect the independence of the judiciary, to respect the independence of the legislature, how far the legislature has been a check on the executive, and how far the judiciary has helped us to interpret the laws of our land. That is the third thing that runs through my mind.
Kindiki amekiri kuwa ingawa Kenya imepiga hatua kubwa katika miaka iliyopita, bado kuna changamoto na mapungufu yanayokwamisha utekelezaji kamili wa katiba na malengo yake.
And I think on a day like this one, we will be listening to one another to find out what journey we have covered and where the gaps are so that we can perfect our nation's software as we also strengthen its hardware.
Kwa upande wake, mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei ameipongeza katiba ya mwaka 2010 akisema ilileta mfumo wa ugatuzi wa madaraka ambao kwa maoni yake anasema kuwa umepeleka rasilimali za serikali na ufanyaji wa maamuzi karibu na mwananchi.
Among its most consequential reforms were devolution and the establishment of Constitutional Commission and independent offices. Devolution brought government resources and decision-making closer to the people. Constitutional commissions and independent offices were established to protect the sovereignty of the people, secure observance by all state organs of democratic values and principles, and promote constitutionalism.
Siku ya katiba iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2025 na huadhimishwa kila tarehe 27 Agosti kukumbuka katiba ya Kenya ya mwaka 2010.
Bunge inayotunga sheria.
Vincent Karoli, Runinga ya KU.